Siku moja baada ya kufanyika mazishi ya aliyekuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Tutubet Ngonyani maarufu kama Mzee Lipongo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma akiambatana na kamati ya siasa ya mkoa wa Ruvuma wamefika nyumbani kwa Mzee Lipongo na kuifariji familia yake. Akiongea baada ya kuonana na familia hiyo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Mwisho amewashukuru wananchi wa mkoa wa Ruvuma na nje ya mkoa wa Ruvuma kwa kushiriki kamilifu mazishi ya mpendwa Tutubet Ngonyani ambaye alikuwa katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Ruvuma.
Leo tumekuja hapa nyumbani kwa marehemu kwa lengo la kuja kuwafariji wafiwa, mke wa marehemu pamoja na familia yake, kwa sababu kazi kubwa ambayo ilifanyika jana, tumeona leo tuje viongozi wa chama, nikiongoza safari hii mimi mwenyekiti wa CCM mkoa, lakini nimefuatana na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa mkoa wetu wa Ruvuma ndugu Musa Homera, lakini nimekuja na mwenyekiti wa AWT wa mkoa, mama yetu Kurusumu Mhagama, pamoja na mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa ndugu yetu Daniel Msembele kuja kuifariji familia ya marehemu. Tumekutana nao na bahati nzuri wametupa ABC ya mazungumzo yao ambayo walifanya leo asubuhi ya kifamilia, ya kuweza kuleta maelewano, lakini mipango mbalimbali baada ya kifo na mazishi ya mpendwa wao. Na tunashukuru Mungu kwamba wameelewana vizuri, hakuna migogoro yoyote, na wamefikia mahala wamekubaliana mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuweka kumbukumbu ya 40 ambayo itafanyika mwezi wa 10, mwezi huu, mwezi wa 10 mwishoni ya mwaka huu. Kwa hiyo hayo yote tulikuwa tumeyakuta hapa na wametueleza kinaga ubaga. Lakini sisi tunaendelea kuwashukuru sana Wanaruvuma na wananchi wa mikoa ya jirani kama mkoa wa Mbeya ambao walifika kuwakilisha na katibu wa chama mkoa, lakini pia mkoa wa Songwe uliwakilishwa na katibu wa chama mkoa, lakini pia na mkoa wa Njombe uliwakilishwa na katibu wa chama wa mkoa pamoja na katibu mwenezi wa chama mkoa wa Mbeya, wa Njombe. Kwa ujumla tumefarijika sana. Lakini tunawashukuru pia wadau mbalimbali ambao walishiriki kwa namna moja au nyingine. Wadau ambao kwa ujumla walijitokeza ni wengi, lakini miongoni mwao tunawashukuru sana kama mabenki ikiwemo CRDB, lakini pia makampuni mbalimbali ikiwepo Jitegemee Holding Company, lakini pia uwakilishi wa kampuni ya Spafeo ambao nao pia walishiriki kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha shughuli hii ya kumsindikiza mwenzetu, kiongozi mwenzetu na kumstiri ilikuwa imefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Tunawashukuru pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya mbalimbali za mkoa wa Ruvuma. Ndugu wenye viti, tunawashukuru sana.
Toka Zamani TV imeongea na baadhi ya wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Ruvuma waliokuwa jirani na aliyekuwa katibu mwenezi wa chama hicho, licha ya kuwa na masikitiko makubwa ya kuondokewa na mwenzao, lakini wamewashukuru watu wote walioshiriki katika mazishi yake.
Ninacho mshukuru Mwenyezi Mungu kwa msiba wa katibu wetu mwenezi Tutubet Ngonyani. Tumeshirikiana wana CCM wa mkoa mzima wa Ruvuma na familia, tumemzika kwa heshima kubwa mpaka taifa walikuja kutuunga mkono. Tunawapongeza sana viongozi, mwenyekiti wa taifa Mama Samia Suluhu Hassan, katibu mkuu Chongolo, kumtuma mchumi wetu wa taifa kuja kushiriki na sisi. Kwa kweli wana CCM wa mkoa wa Ruvuma tunasema asante sana kutokana na mchango aliofanya mzee Tutubet kwenye CCM. Aghalabu ingekuwa watu wengine mama asingejitia mkazo, lakini tunampenda rais wetu kwa sababu anatupenda viongozi wenzake tuliokuwa chini, mpaka kamtuma mwakilishi na tumezika vizuri. Tunasema asante sana Rais Samia Suluhu Hassan, katibu mkuu Chongolo na kamati nzima ya kamati kuu ya taifa. Kwa kweli tumefarijika.
Kimsingi tumefanya naye kazi katika umri wake wa utu uzima, lakini alikuwa na spidi utafikiri ni vijana kama sisi. Lakini cha pekee tulikuwa na vya kujifunza. Mimi binafsi naona kama nimeondokewa na sehemu ya walimu wangu kwenye upande wa siasa. Alikuwa hakati tamaa, alikuwa masaa 24 akihitajika kwa ajili ya chama, alikuwa anaenda mstari wa mbele kabisa. Lakini pia nashukuru toka tulivyofahamu Kuugua kwake tulishirikiana bega kwa bega na familia mpaka tumepumzisha jana, na hata leo tukaona hapana, turudi hapa nyumbani tuonane na familia ili tuzungumze mawili matatu. Lakini kikubwa tunamtakia Mwenyezi Mungu amleze mahali pema peponi kaka yetu, mwalimu wetu, rafiki yetu, kipenzi chetu Tutubet Sixbert Ngonyani.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Endaenda.